Naam, mtazamaji wa Ayo TV, karibu sana Ayo TV, na kama kawaida Ayo TV tumekuwa tukipenda sana kushare na wewe mambo mbalimbali, habari mbalimbali za mastaa, za siasa, lakini breaking news na vitu vinginevyo, bila kusahau zile habari ambazo zimekuwa zikikuinspire wewe kijana, lakini pia zikikupa ushawishi kwa wale ambao wamekuwa wakikata tamaa, wale ambao wasiofahamu, na hasa mambo mengine mapya kuhusiana na teknolojia ambayo kila siku tunaona vijana wa Kitanzania wamekuwa wakijaribu sana kuthubutu kuona namna gani wanaweza wakatoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Sasa leo Ayo TV inayo exclusive interview ya kushare na wewe kijana wa Kitanzania. Huenda ulikata tamaa, huenda ulikuwa ufahamu baadhi ya mambo kuhusiana na hii teknolojia ambayo inakuwa. So leo utafahamu zaidi. Karibu sana. Ninaye mgeni wangu hapa atajitambulisha na nini anafanya na kina kuweza kukugusaje wewe Mtanzania ambaye uko hapa ndani ya nchi au nje ya nchi ya Kitanzania. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa, habari.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Rumisho Shikonyi, nafanya kazi na kampuni inaitwa Mobiad Africa Tanzania Limited.
Ambayo ina Mobi Ad kwa kifupi.
Mobiad linatokana na neno mobile advertising. Kwa hiyo kibiashara tunahusika na mambo ya matangazo kwa kutumia mifumo ya simu.
Umenieleza kuna kipindi ilitokea mkashindwa, yani mkafeli kama mli nani fulani mkaacha mkasabaratika. Maisha ilikuwaje? Kwa sababu tunaamini ndio kama ilikuwa kazi yenu ya kwanza, ikawaje sasa hapo?
So mwaka 2016 mi pamoja na wenzangu ambao tulikuwa tunaendesha kampuni tulikuwa tumejiwekeza yani kimazima ndani ya kazi, na pia ilikuwa ndo kitu ambacho tunaamka nacho tunalala nacho, ndo ilitakiwa iwe ndo source ya kipato chetu, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kutokana na changamoto za kibiashara haikukaa itokee hivyo, kutokana na kwamba kwa hiyo ikawa ni kipindi ambacho tulikuwa ni tunawekeza chochote unachopata, una shilingi 1,000, una shilingi 10,000, una 100,000, una 500,000, chochote ambacho either one of the person ambaye tuko naye kwenye team anakuwa nacho, tunaingiza kwenye biashara ili biashara isogee mbele. Na kutokana na kwamba sasa hela tunaingiza ndani, hamna ile inayokuja kama mshahara kwa mfano, ikakuta kwamba biashara kwa upande mmoja ina stress kutokana na kwamba haizalishi hela. Tuna wateja, tulikuwa na wateja karibu 6,000 mwaka ule, lakini na makusanyo tulitakiwa tukusanye kwa kutokana na gharama ambazo tulikuwa tunatoa karibu milioni 100 ilitakuwa tuwe tumekusanya mwaka ule pale, lakini tulishakusanya milioni 10 tu ule mwaka mzima kutokana na hiyo kazi, na hiyo hela yote nayo unakuta ni hela ambayo umeirudisha tayari kwenye mzunguko, maana pia tulikuwa na team ambayo tulikuwa tumeleta ndani ya kazi. Kwa hiyo ilipofika mwisho wa mwaka, kutokana na njia mbalimbali ambazo tulikuwa tunajaribu kufanya kuiwezesha biashara iende mbele, tukagonga mwamba. Na kumbuka ilikuwa ni Disemba, tumejikuta kwamba tuna wateja hatuwezi tukawahudumia vizuri, mifumo haifanyi kazi inavyotakiwa, wateja hawalipi, wale wachache ambao wana huduma. Kwa hiyo biashara ikawa kama iko stressed, yani ikawa hatuna hela kabisa, na hata nyoyo zetu pia kwenye kufanya kazi nao zika ile, unajua ukakata tamaa exactly. Kwa hiyo tukachukua a break ile Disemba, nakumbuka ilikuwa inaingia karibia na Christmas na mwaka mpya. Basically ofisi kama ikafungwa over one day, biashara nzima tukaifunga. Tukasimama tukiwa tu kila mtu akienda kujaribu kujitafuta mwenyewe, kwa sababu ilikuwa sasa ni hali ambayo kila mmoja wetu ana majukumu yake mwenyewe kinyumbani, kifamilia, ambayo vitu ambavyo anategemewa navyo. Mi mwenyewe kwa mfano, nyumbani nilikuwa nategemewa niwe kwenye kazi, maana tokea wakati niko chuo nilishaanza biashara. Kwa hiyo tayari na nimemaliza chuo, nilisoma hapo University of Dar es Salaam, nimemaliza chuo Bachelors of Commerce in Accounting, nilikuwa nasoma business school pale.
Level gani?
Kwa hiyo namaliza chuo, wazazi tayari wanategemea kwamba utaenda utatafuta kazi ufanye ili upate mshahara kama ilivyokuwa kwa desturi zetu. Na of course mimi sikuwa katika njia hiyo hapo. Kwa hiyo ikawa kwamba biashara ikawa ndo njia ya mimi kupata kipato. Kwa ilivyofika hata mwisho ule mwaka hakuna kipato chochote kinaingia, unakuta una frustration pia za nyumbani, kwani unategemewa kitu fulani na hauwezi ukatimiza hayo mategemeo. Kwa hiyo basically biashara ilivyofika Disemba ili collapse, na kila mmoja wetu akabidi aanze kujitafuta namna gani tunasogea mbele. Na nakumbuka tulikaa kama miezi mitano misita tokea Disemba hadi Mei, mwezi wa 4 wa 5, May to April, kujaribu hadi biashara ikaanza tena kurudi polepole. Na katika kipindi hiko mi mwenyewe nakumbuka nilibidi Januari, kuna tuition center ambayo nilisomaga wakati niko Form 5 na 6. Mwalimu nikamwomba nirudi kufundisha pale ili niweze kuanza kupata kipato mfukoni, na nakumbuka kanikubalia. Tarehe 3 Januari nikaanza kazi pale kufundisha wanafunzi wa sekondari ambao walikuwa wanasoma tuition pale, na hapo ndo kidogo tukaanza kuona nafuu, nikaanza kuona hela inaanza kuingia mfukoni, naweza nikapata hata hela ya nauli ya usafiri, maana hata usafiri ikawa ni kazi wakati fulani, nauli ya daladala yenyewe ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo nakumbuka tena, in actual fact nakumbuka ilikuwa ni Christmas mwaka mpya mwaka 2016. Nakumbuka nilispend nikiwa na shilingi 200 mfukoni. Sasa hivi siwezi amini, lakini it is very possible. Nakumbuka nilikuwa na shilingi 200 na nilikaa nyumbani ile period yote hadi ile tarehe 3 Januari nikamkopa mdogo wangu nauli 600 niweze kwenda kwenye ile tuition center nikaombe kazi, nikakubaliwa pale. Na pale nakumbuka ile siku naomba kazi, hiyo siku mwalimu aliona sijui ni frustration zangu, akanipooza kidogo na hela, ndo nikaanza kushika hela yangu ya kwanza, ilikuwa ni kama 200,000. Ndo ikafungua ule mwaka. Kwa hiyo baada ya hapo of course ndo ninavyofanya ile kazi nikawa naanza kupata kipato kila mwisho wa mwezi, ndo nikajaribu kuwaleta wenzangu, tukarudi mezani kujaribu kujadili namna gani tunasogeza biashara mbele. Yeah.
Okay.
Namna gani tunasogeza biashara mbele. Ulikuwa unataka kuuliza swali?
Hapo hapo ni wewe ulikuwa yaani ilifika stage ukawa na 200 mfukoni tu, eh? Wenzako walikuwa kwenye hali gani au walikuwa na nini?
So ilichotokea ni kwamba kila mmoja wetu, unajua kila mmoja wetu ana support system mbalimbali. Kitu ambacho tunaamini ni kwamba kila mmoja wetu, kutokana na kwamba tuko na maisha tofauti, tuna support system mbalimbali ambazo zinatusaidia tukabiliane na matatizo na changamoto mbalimbali. We mwenyewe Vidox, ukiangalia maisha yako lazima kuna kitu ambacho unacho ambacho ukiangukia unaweza ukakiangukia ukaweza kusogea. Kwa hiyo kila mmoja wetu alikuwa na support system mbalimbali. Kulikuwa kuna wenzangu ambao walikuwa na kazi pia za full time ambazo walikuwa wanafanya, na uzuri wetu ni kwamba tulikuwa tunaishi katika namna ya kusaidiana. Lakini ile wakati ule ikatokea, ilikuwa ni hali ambayo kila mtu anabidi aanze kupambana kwa upande wake, maana kila mmoja alikuwa tayari na shida. So hiyo ndio ilikuwa ndo hali ambayo ilitukuta.
Ambavyo nilikusikia mara kwanza ni mnajihusisha na namna mnaweza kuwasaidia Watanzania wanaopenda kujitangaza, lakini mkaileta kwenye njia ambayo Watanzania waliizoea kwa namna ya kuburudika, si ndivyo?
Ndio.
Hebu nieleweshe sasa ni nini na inafanyikaje na ilianzaje pia.
So mwaka 2015 2016 ilikuwa ni kipindi ambacho uchumi pia ulikuwa unageuka. Yani tuliona, tulikuwa mara kwanza tuko kwenye biashara ya matangazo kupitia magazeti, na wakati huo tukawa tunaona watu wengi, wateja wengi ambao tunawafata, malalamiko yao makubwa yalikuwa ni katika wanatafuta unafuu wa bei. Kwa hiyo tukawa tunaona kabisa wateja, kasi ya kupata wateja wakati ule ikawa inapungua. So tukajaribu kutafuta ni mbinu gani ambayo unaweza ukaleta solution ambayo iko more affordable, maana unafuu wa bei ikawa ndo lugha kuu ambayo wateja walikuwa wanaiongelea. So mimi na wenzangu wakati huo tukaanza kupambana kuhakikisha tunatafuta ni namna gani ambayo tunaweza tukatoa suluhisho ambalo linaleta nafuu kwa mfanyabiashara mdogo mdogo. Maana tumezoea mara nyingi kwenye upande wa matangazo tunaona ni biashara kubwa zinajitangaza kupitia vyombo vya TV, radio, billboards, na biashara nyingi ndogo ndogo wana very limited scope ya nini wanaweza wakatumia katika mfumo wa matangazo. Kwa hiyo kwenye kuhangaika hangaika kwenye namna hiyo kutafuta suluhisho, tukagundua kwamba simu zetu kwa kawaida zinakuwa na mwito wa simu, yani ule ujumbe ambao mtu anasikia akiwa anakupigia simu. Na kwa miaka mingi sana tokea mitandao ya simu imekuja nchini, wamekuwa wakitoa huduma hiyo kwa mfumo wa kupa mziki, kwamba ukipigiwa unaweza ukasikia nyimbo ya wasanii mbalimbali hapa nchini na nje ya nchi. Lakini pia kama hautataka kuweka nyimbo, unaweza ukaweka maybe misemo ya dini. Saa nyingine kumekuwa kuna jokes mbalimbali ambazo zinatoka pia katika mfumo huo wa sauti. So what we did, tukaangalia ni namna gani huu ujumbe huu badala kuwa na mziki na hivi vitu vingine vinavyochekesha, namna gani mfanyabiashara mdogo mdogo wa Kitanzania anaweza katumia hiyo hiyo simu yake aliyokuwa nayo ya mkononi kwa ajili ya kuweka mwito maalum ambao unaelezea kuhusu biashara yake. Kwa hiyo tukaiangalia zaidi katika upande wa matangazo ya kibiashara. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni tunachukua ule mwito wako wa simu, tunachukua ujumbe kutoka kwako ambao unataka watu wasikie wakiwa wanakupigia simu, na huo ndo tunauwezesha kwenye simu yako.
Japo kwamba mtu kila anapokupigia anapata kusikia taarifa kuhusiana na biashara yako. Inawezekana una ofa, una kitu chochote ambacho unataka mtu afahamu kuhusu biashara yako, tunaiwezesha hiyo.
Safi sana. Mwingine atajiuliza akiwa na line ya mtandao wa simu huwa ndo anawezeshwa hivyo, kwa maana kwamba anaamini huwaga inafanywa na kampuni, mfano kampuni ya simu fulani na simu fulani na simu fulani. Nyinyi mnawezaje sasa kufanya hivyo wakati mtu anakuwa anatumia line ya mtandao au atakuwa na line yenu?
Sisi sio kampuni ya simu. Sisi tunachofanya tunafanya kazi na makampuni ya simu. Kwa bahati nzuri tumepata bahati mpaka sasa tunafanya kazi na Tigo na Vodacom. Kwa hiyo kupitia mikataba ambayo tunao na haya makampuni inatuwezesha kwa wateja wao kuwahudumia kwa kuwekea hizo huduma za simu za namna hiyo. Lakini pia tuko kwenye maongezi ya hali ya juu kabisa na makampuni mengine ya simu hapa nchini kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata hiyo huduma.
Okay, na gharama za malipo ni kama zile zile ambazo alikuwa akisikia mziki.
Hapana, maana katika nafasi hii sasa kuna ongezeko la thamani, kwamba mara ya kwanza ulikuwa na mziki ambao hauongezi thamani yote kwenye kazi yako, lakini sisi tumeongeza thamani kwenye kazi yako. Kwa hiyo kunakuwa kuna ongezeko kidogo ambalo limejali pia unafuu. Kwa hiyo kwa sasa tuna kifurushi cha mwezi ambacho unalipia shilingi 200 kwa siku. Kwa shilingi 200 kwa siku kwa kifurushi cha mwezi unapata hizi huduma ambacho tunakutengenezea mwito wako wa simu. Kwa hiyo tutawasiliana na wewe, tutapata taarifa zako, tutakutengenezea mwito wa simu na kuweka hewani na kuhakikisha unakuwa hewani mwaka mzima, kipindi chote ambacho unahitaji kiwe hewani.
Bana, ni moja ya good news. Binafsi, yani nilivyoelewa ni kwamba mimi kama mimi nikiwa na viatu vinaitwa Vidox Shoes nitaweka mlio wangu huo ama kitangazo changu cha namna hiyo. Kwa hiyo ukinipigia simu utakuwa unasikia ukitaka Vidox Shoes unazipata hapa TZA, ukipita kushoto kwa Bwana Rama. Umeona eh? Hivyo ni namna ambavyo mimi nimelielewa. Kurudisha nyuma kidogo hapo hapo, ni mko watu wangapi ambao mmeweza kugundua hichi kitu?
So as a team tuliogundua tuko watano, lakini over time tumeishia. So kitu kimoja ambacho nimejifundisha kwenye biashara ni importance au umuhimu wa kuwa na team. Kwa hiyo over time naweza nikasema wagunduzi sasa hivi tuko 12 kwa sababu timu yetu imeongezeka over time, watu ambao wamekuja wametuamini over time, tumeingia pamoja kwenye kazi na tuko pamoja kwenye kazi. Kwa hiyo tuna timu kubwa ya watu 12 ambao tunafanya kazi. Kwa upande mwingine tunasema bado ni timu ndogo, maana bado tuna lengo letu ni kubwa zaidi, tunabidi tufikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo
Lakini hao 12 walianzia kwa mtu mmoja ama wote mlikaa watano mkajadili kwa pamoja?
so tulikaa watano kwanza, tukatengeneza kampuni, tukaanza biashara.
Lakini wazo likiwa la nani?
Wazo, well, tulikuwa watatu tulioanza na wazo. Yeah.
Kwa ni vijana ambao umri wao ni kuanzia miaka mingapi hadi mingapi?
So rika letu ni between miaka, so as tunaanza mwaka ule tulikuwa na miaka 22, 23, kwa sasa hivi tuko between 25, 26, 27.
Safi sana. Na labda tayari so far sasa mmeniambia, mmenitajia changamoto, mmenitajia mambo mengi ambayo nilitamani kufahamu. Mmenitajia changamoto, mmenitajia wafanyabiashara kidogo mmekuwa mmewapata kwa 80%. Wale wanaouza mitumba, wale wamama wanaouza mama ntilie, mmejaribu kuwa target na mmefanikiwa kuwapata?
Well, wauza mitumba ndiyo tumefanikiwa. Mama ntilie kwa upande wa huko, okay, well, mama ntilie wako wa stage mbalimbali. Kuna mwingine unakuta na mgahawa wake, kama Shishi Food, hao bado hatujaanza kuwafuata, lakini malengo yetu makuu ni kuwafuata wao.
Kuna ndo mfano kama Shish Food.
Actually sasa hivi as tulivyo, watu kama Shishi Food tunatamani sana kuwa nao, maana mfumo wetu inawaruhusu tayari kuwa na wateja kama yeye hapo.
Okay.
Kwa hiyo yes, hatujawafikia kwa sababu bado tulikuwa tujaanza pia kuwalenga moja kwa moja, lakini sasa hivi tuko katika nafasi nzuri zaidi ya kuanza kuwafuata na kuwalenga na kuhakikisha kwamba tunawahudumia. Of course pia kupata huduma zetu ni rahisi sana. Tunapatikana Facebook na Instagram na akaunti zetu zinaitwa Bamba Tunes. Kwa ukifika kule utapata maelekezo mbalimbali ya namna ya kujiunga na huduma zetu. Njia rahisi pia unaweza ukatu DM moja kwa moja, na pia tuna namba zetu za simu ambazo ukifika kwenye akaunti yetu ya Instagram unaweza ukazikuta kwa ajili ya kujua ni namna gani tunaweza tukakuhudumia kwa haraka zaidi. Lakini njia rahisi kwa namba ya simu ambayo utaikuta pale, tuma tu neno Bamba kwenda ile namba ya simu ambayo utaikuta pale, then tutawasiliana nawe moja kwa moja na kuhakikisha kwamba tunakuhudumia.